Mimi na dadangu Ndalichako tumepewa mipaka ya kazi. Mwenzangu akitoa swala zima la uwekaji wa sera, miongozo na utoaji wa miongozo na kusimamia elimu katika vyuo vya kati na vyuo vya juu. Na mimi Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la utekelezaji wa sera, kuanzia kusimamia elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Nilisema uwekezaji katika private sector umesababisha elimu nchini mwetu kwanza kutengeneza ajira kwa walimu mbalimbali na kutengeneza soko la watu wetu kuweza kubaki kama ni fedha zinabaki ndani ya nchi. Lakini uwekezaji aliokuja nao Dr. John Pombe Joseph Magufuli unakuja kubadilisha sura ya nchi yetu. Na nilisema wazi kwamba toka tulipoanza Januari 2016, Dr. John Pombe Magufuli amekuja na ajenda ya kumsaidia Mtanzania maskini, the voiceless people, ambao kipindi kirefu sana wengi walikuwa wanakosa kupata fursa ya elimu ipasavyo. Na Mheshimiwa Rais ajenda yake toka alipoingia katika serikali ya awamu ya tano alijielekeza swala zima la kutoa elimu bila malipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Na hiyo aliwekeza katika maeneo mawili tofauti. Alielekeza katika swala zima la kuhakikisha kwamba kila mwezi tulianza na kutoa wastani wa shilingi bilioni 20.83 ambayo iliweza kwa ajili ya kusaidia mchakato wa elimu, vijana waweze kupata elimu bila malipo, kutoa gharama za ada, gharama za mitihani. Tuna vijana wetu ndugu zangu wa Tanzania, wengine walikuwa wanakosa siku za nyuma hata vyeti vyao vya form 6 na form 4 wanapomaliza kwa sababu hajalipa gharama za ada. Na vijana wengine hata zikitokea nafasi za kwenda JKT, kwenda maeneo mengine, walikuwa wanakosa fursa sababu cheti chake hata matokeo yake hajayapata. Na jambo hili ndugu zangu, naomba niwaambie, kuna watoto wengi wa maskini. Wengine leo hii inawezekana tunaona mitihani ni kwa sababu wazazi wao walishindwa kuwagharamia katika elimu. Na mfano mzuri, mwaka 2016 mpango wa elimu bila malipo ulivyoanza, ndio tulishuhudia baadhi ya shule zikisajili wanafunzi wengi na wengine wamevuka umri. Kwa mfano, nitoe mfano wa shule ya Maji Matitu. Malengo ilikuwa inakisia kusajili wanafunzi takriban 460. Wakati naenda kuitembelea 2016 Januari, ilisajili wanafunzi 1200 kwa mara ya kwanza. Lakini ilikuwa sio shule moja, hiyo ni shule nyingi sana. Lakini vijana hali kadhalika wa sekondari, hata wale ambao wanamaliza matokeo yao ya darasa la saba. Na ilifika wakati mwingine mpaka wazazi wa watoto wengine wasifanye mitihani vizuri kwa sababu watashindwa kuwagharamia gharama za mitihani. Mpango wa kutoa kipengine wa wastani wa shilingi bilioni 20.83. Baadaye fedha zikaongezeka zaidi ya shilingi bilioni 23.86 hivi sasa. Mpaka tunapofika tunafunga mahesabu mwezi wa sita, zaidi ya shilingi trilioni 1.09 zimetolewa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kusaidia sekta ya elimu. Licha ya kusaidia gharama, lakini vile vile responsibility allowance kwa wakuu wa shule wetu wa msingi, sekondari na wale waratibu elimu kata. Ndugu zangu, haijawahi kutokea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi tafadhali. Hili ni jambo kubwa. Lakini sio hicho Mheshimiwa Rais alichokifanya ni la ziada, uwekezaji wa miundombinu. Mpaka tunafika mwezi wa tano zaidi ya shilingi bilioni 588 iliyotolewa kwa ajili ya kujenga madarasa, vyoo, mabwalo, mabweni na nyumba za walimu. Na tarehe 26 mwezi wa sita ametoa zaidi ya shilingi bilioni 176 kuendelea kuwekeza tena katika miundombinu. Leo hii tunafahamu mliokuwa wengi humu, wengine tulisoma katika shule mbalimbali, shule ya Pugu, shule ya Binaki, Garanos, Loyora, Mzumbe, Kibaha, Mtwara, Tanga, Arusha, Morogoro. Shule hizi zote zilipoteza umaarufu wake. Ukienda katika shule kongwe zilikuwa hazitamaniki. Dr. John Pombe Magufuli alielekeza karabati shule zote Tanzania.
Na kila shule tumetumia wastani wa shilingi milioni 800 mpaka bilioni 2 kutokana na uchakavu wa shule. Mpaka leo hii shule ambazo tayari zimekamilika kukarabati shule 73 na shule 13 zingine ujenzi unaendelea. Kati ya shule kongwe 89, maana yake shule 73 ukarabati umekamilika, shule 16 ujenzi unaendelea, shule 13 ujenzi unaendelea. Kati ya shule 89 tunaainisha, tumebakia na shule 3 pekee. Piga makofi tafadhali. Eneo hilo tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 89 kufanya ukarabati. Leo hii nenda Galanosi, kaiangalia Galanosi ya mwanzo na Galanosi ya sasa. Kaangalia Usagara ya mwanzo na Usagara ya sasa. Kaangalia Iyunga ya mwanzo pale Mbeya na Iyunga ya sasa. Angalia Mpanda Girls ya mwanzo na Mpanda ya sasa. Angalia Mtwara Tech ya mwanzo na ya sasa hivi. Nenda pale Morogoro Sekondari, nenda Kilosa Sekondari, nenda Ifakara Sekondari, nenda Dakawa Sekondari, nenda Minaki Sekondari, nenda Kibaha Sekondari, nenda Pugu Sekondari, nenda Ruvu Sekondari, nenda Bagamoyo Sekondari, nenda Kibiti Sekondari. Nchi nzima shule zilikuwa zimepoteza umaarufu, sasa zimerudi katika viwango vyake vya ajabu sana. Tumetengeneza mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Lakini tumejielekeza katika shule za kata kuanza kujenga mabweni na madarasa mapya. Tumezi upgrade shule za kata ambazo mwanzo zingine zilikuwa na miundombinu sio wezeshi sana. Tumejielekeza katika shule za msingi kufanya kazi kubwa sana. Tumejielekeza kuwezesha waratibu elimu kata, waratibu wote kata zote nchi nzima, kila mratibu kumpatia pikipiki yake aweze kufanya kazi yake vizuri. Tumejielekeza maafisa elimu wote nchi nzima, mikoa yote, kuwapatia magari mapya waweze kusimamia elimu vizuri ndani ya Tanzania. Na sasa tumejielekeza tunanunua magari kwa maafisa elimu wilaya zote Tanzania nzima. Piga makofi tafadhali. Ndio maana kipindi kile niliwaambia nilivyokuwa kule Mwanza, sasa maana yangu ni nini? Kuzipenda private school zimekuwa benchmark. Sasa serikali inakuja, tuna maji vizuri, mwisho wa siku tunapata elimu bora. Na nilizungumza kipindi kile, matokeo mazuri ya kidato cha sita tutaanza kuiona mwaka 2019. Na nilisema ikifika 2019 tunatarajia kuona sio chini ya shule tatu ziwe zimeingia shule bora za government. Lakini nikisema ikifika 2020 sio chini ya shule sita zitaingia kwa matokeo ya form 6, sio chini ya shule sita zikaingia katika 10 bora. Na nikasema matokeo ya O level tutaanza kuiona mwaka 2022, ambapo sio chini ya shule tano mwaka 2020 zitaingia shule za umma. Huo ndio uliokuwa mpango wetu. Mwaka jana shule 4 ziliingia shule za government katika the 10 best school kwa matokeo ya form 6. Piga makofi tafadhali. Mpango ule mwaka huu tumejielekeza kwa lengo kubwa mwaka huu, kama nilivyosema. Kwa mara ya kwanza matokeo yaliyotoka juzi hapa, kati ya shule, ndoto zangu nilikuwa ninaota mwaka 2017, kati ya shule 10 bora kwa matokeo ya kidato cha sita, baada ya lengo niliweka kwamba ziwe shule 6 ni shule za umma, sasa zimefikia shule 8 ni shule za umma. Piga makofi tafadhali. Lakini vizuri zaidi, manake shule 3 ni shule za kata, na shule iliongoza kitaifa ni shule ya kata, ni shule ya Kisimiri. Kisimiri oye! Shule ya Mwandeti na shule ya Dareda. Hii ndiyo safari ambayo Mheshimiwa Rais ametutuma sisi wasaidizi wake kuifanya. Ndio maana mwanzo nilikuwa nasema sasa maana yake nini? Tutakuwa tumezalisha watoto bora wa Kitanzania wanaotoka private school, wanaotoka na public school. Maana yake sasa inakuwa ni opportunity cost, kupanga ni kuchagua. Hii ndiyo Tanzania ambayo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiitamani iweze kuwa.